Yesterday is my past. Hey. Yesterday is my past. Tell them, yesterday is my past. Yesterday is my past. Yeah, yeah, yeah.
Ninachojua ni leo na nitaendelea kwa jina la Yesu. Haijalishi napitia mazingira gani. Mwambie haijalishi napitia mazingira gani. Haijalishi napitia kitu gani. Ninachojua ni kwamba nina Yesu Kristo na nitafika Mungu anapotaka katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi sana mengi. Haleluya. Katika kitu ambacho hutakiwi kuzoea ni swala la kumsifu Mungu. Hutakiwi kuzoea kumsifu Mungu. Ukizoea kusifu ukaona ni kawaida, maana yake ni kwamba unamjua Mungu. Haleluya. Ukiona ni kawaida, maana yake ni kwamba unamjua Mungu. Kitu ambacho si kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anakaa katika sifa. Haleluya. Anasema anakaa katika nini? Anakaa katika sifa. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja mwenye pumzi na apaze sauti yake amwambie Bwana Yesu na kushukuru. Msifu Yesu. Shukuru Mungu, msifu Bwana Yesu. Amekupa nafasi nyingine ya kuja ibadani. Haikujalisha umepitia kitu gani, haijalishi hauna chakula, haijalishi hakuna chochote, lakini Bwana kwamba as long as I have you, as long as I have you, that means I have everything. Maana kwa sababu una Yesu ndani yako, maana yake ni kwamba una kila kitu. Haleluya. Haleluya. Unaweza kukaa pale ulipo. Tunamshukuru sana Mungu wa wetu wa kiroho Nabii Sanga kwa sababu kwake kuna matumaini. Hapo ndio msingi wa kila kitu ulipo. Una Yesu, una kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga kwa kunipa kibali cha kusimama mbele yenu. Najua sistahili, lakini nimejiuliza vitu vingi sana, nishtukizwa leo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu alijua. Haleluya. Roho Mtakatifu alijua. So I need to surrender, just surrender myself to the hands of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakuwa mbele yako siku ya leo kama kifaa tu. Anasema na mkisha kufanya yote mlioagizwa, semeni kwamba sisi ni watumwa tu wasiokuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga, na nilimsihi sana baba, sasa nakwenda kuongea nini mbele za watu? Akasema waambie watu kwamba there is still hope. There is hope in the name of Jesus. Kuna matumaini katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa naamini Roho Mtakatifu aliye ndani yangu na yako atakuongoza. Nachojua ni kwamba ipo roho ya babangu wa kiroho iko juu yangu. This is not Neema talking. It's just the spirit of my father. Haleluya. Na huo ndio uzuri wa kuwa na baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote nimekuwa nikisema, it doesn't matter how much nakosea, lakini I have seen the love of Christ inside my father holding me, mishika mkono na kuendelea kunipeleka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba usikate tamaa, twende mbele. Hayo ulionayo umeyabeba, mengine unafikiria, lakini yote ni ya kwetu, twende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yapo matumaini, bado lipo tumaini. Mwambie jirani yako bado lipo tumaini. Mwambie jirani yako bado liko tumaini. Nyumbani kwa Baba kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi utaenda masafa kiasi gani, but still when you come back to your senses, utagundua kwamba kuna tumaini kwa Baba yako aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama kwa baba yamkini pakawa na njaa, hata kama kwa baba yamkini hapana nguo, lakini kwa sababu ni baba bado kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni baba bado kuna tumaini. Kwa sababu ni baba hawezi kukutupa nje. Kwa sababu ni baba kunakuwa na matumaini ya kuishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 15.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana Yesu. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali iliyo urithi wangu." Akawagawia mali yake. Na baada ya siku zisizokuwa nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatumia vyote. Njaa kubwa iliingia katika nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake Kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujilisha kwa maganda waliokuwa wakila nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kubakiza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa bado mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ambayo wote tunafahamu, si ndio? Ni habari ambayo wote tunafahamu, si ndio? Lakini naamini Roho Mtakatifu ataongea na mimi na wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu linaongea upya kila siku iitwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hakuna anayesoma Biblia na kuimaliza. Biblia hii tumeisoma miaka nenda rudi, mababu na mababu, watumishi wa Mungu wametangulia, wameongea kwa habari ya Mungu, kwa sababu Mungu anaongea sasa. Aliongea, anaongea na ataendelea kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana maneno ya Mungu yanakuwa mapya kila siku. Kwa hiyo natamani ufungue moyo wako mbele za Mungu, connect, jiunganishe na Roho Mtakatifu, utapata kitu. Kwani kwa habari ya mwana mpotevu, unaposema mwana mpotevu, maana yake ni kwamba huyu kuna wakati alikuwa mwana katika nyumba ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini wanasema mwana mpotevu? Wanasema mwana mpotevu kwa sababu pamoja na kwamba aliondoka akaenda kupotea, lakini bado aliitwa mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba aliondoka katika mikono ya baba yake, akaondoka, lakini hile haikumfanya kumtenga na vinasaba vya baba yake mzazi. Na ndio maana wakasema mwana mpotevu. Hata alipokuwa kule kwenye upotevu, katika shida na majuto na mateso ya kila namna, bado alikuwa ni mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado alikuwa ni mwana, na kilichomfanya akafikiri, akakaa chini, akapata ufunuo wa kurudi kwa baba, no matter what. No matter what, haikujalisha makosa gani alifanya kwa baba yake. Ni vinasaba ambavyo vilikuwa vinamuunganisha yule mwana na baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is our position to our Jesus Christ. Unapomkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, there is no way ile position yako kama mwana haipotei. Unachopoteza tu ni ile fellowship, lakini bado ni mwana wa Mungu. Na ndio maana unaporudi na kuomba toba, rehema na utakaso, bado anakupokea kwa vigelegele sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwana mpotevu alipotea akaondoka, lakini alikuwa ni bado ni mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu gani kilifunika makosa aliyokuwa amefanya? Kitu gani kilifunika uovu aliokuwa amefanya? Ni kitu gani ambacho kilimfanya akasahau aliyokuwa amefanya mbele za baba yake? Ni kitu gani ambacho kilimfanya asione tena ukali wa kile kitu ambacho alifanya mbele ya baba yake? Kwa sababu swala la kuondoka kwa baba na kuaga, Biblia yangu ya Kiingereza inafafanua kusema kwamba aliomba sehemu ya mali yake kwa wakati ambao haukustahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno ambayo hayakustahili mbele ya baba. Maana yake ni kwamba hakutumia njia sahihi sana na haikuwa wakati mwafaka sana wewe kuondoka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yamkini haikuwa vyema sana kuomba urithi kabla ya muda, kwa sababu baba tayari bado alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile tu namna kwenda mbele za baba na kumwambia baba, tunaomba nipatie sehemu ya mali yangu, baadaye akapata maamuzi ya kuondoka nyumbani kwa baba. It was not good at all. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kulikuwa kuna shida namna fulani kubwa sana ambayo yamkini alipoondoka hakuweza kufikiri kwa haraka kwamba nimemkosea baba kiasi gani. Lakini nachoamini kwamba kuna wakati on the way, on the process.
Katika safari na katika matendo ya kutapanya mali na makahaba, kuna wakati alipoanza kurudia zile senses, kwa sababu vile mali na fedha na kiasi chake alichopewa na babake kilipoanza kupungua na kupungua, naamini ya kwamba senses zake zilianza kumrudia na kutambua kwamba kuna baba nimemwacha nyumbani, na kutambua kwamba kuna amani iko nyumbani, na kutambua kwamba kuna furaha iko nyumbani, na kugundua kwamba hata kama wakati mwingine palikuwa na njaa na mateso, lakini nilikuwa nyumbani kwa baba, sikuwahi kupata mateso ya namna hii. Hata kama yamkini wakati mwingine tunaweza kulala bila kula, lakini kwa sababu niko kwa baba nilikuwa na amani, kwa sababu niko kwa baba. Ninapokuwa na tatizo la namna yote nilikuwa na uwezo wa kumwendea baba. Sasa huku nilipo hakuna wa kumwendea, hakuna kumwambia tatizo langu, hakuna mtu wa karibu na mimi. Hiyo yote peke yake ilitosha kumkumbusha kwamba yupo baba. Na nini maana thamani ya baba? Alitambua kwamba kuna tumaini kwa baba, kwamba ninakwenda kwa baba, hata kama ninaporudi akisema nenda kakae kwenye banda la kuku, akasema mimi ni mtoto tu, hata kama nikiambiwa nikakae kwenye banda la kuku, bado upendo wa baba utakuwa pamoja nami. Bado nikitoa sauti yangu nikilia, baba ataisikia sauti yangu. Lakini huku ugenini hakuna tumaini, huku ugenini hakuna kumwendea, huku ugenini naishi na nguruwe, hakuna anayejua thamani yangu. Baba yangu bado anajua thamani yangu. Haijalishi nimetapanya mali kiasi gani, haijalishi nimefanya uzinzi kiasi gani, nitarudi kwa baba, kwa sababu kwa baba kuna matumaini. Haleluya, liko tumaini kwa baba. Kuna siku nilikuwa naomba nikasikia sauti ya Roho Mtakatifu kwa upole akiniambia, una vinasaba vya Yesu Kristo. Hey, this is your father. Vinasaba peke yake vinamfanya mtu kuishi hata kama unapanda milima kiasi gani. Vile vinasaba tu vinakwambia wewe uko chini ya baba, hata kama una face challenge ya namna gani, kwa sababu uko chini ya baba hakuna kitakachokugusa. Kwa sababu uko chini ya baba hutakufa kwa ajili ya challenge ya namna hii. Kwa sababu uko chini ya baba ndoa yako haiwezi kuvunjika. Kwa sababu uko chini ya baba macho yake yanakutazama unapotembea na kuangalia, unapotaka kwenda upande anakuambia mwanangu rudi. There is still hope. There is still hope. Atakwambia songa mbele, nenda mbele, endelea kutembea. There is still hope. There is still hope. There is still hope. Bado kuna matumaini. Bado kuna matumaini. Ukiwa katika chini ya mbawa za baba yako utaisikia sauti ya matumaini ikwambia, mwanangu, endelea kwenda mbele, bado kuna matumaini, bado kuna tumaini. Haijalishi ndoa inataka kuvunjika, haijalishi unaugulia mtu anataka kufariki, haijalishi hakuna ada za watoto, lakini kwa Yesu bado kuna matumaini. Maana kule nje hakuna usalama, kwa Yesu bado kuna matumaini, bado kuna matumaini. Kuna joto ambalo akinikumbatia baba yangu wa mbinguni, hey, sintaona shida zote hizo, bado nitapita. Maana yake ni kwamba nitakuwa nafahamu kwamba baba anapenda nipitie hichi kwa sababu kuna mahali anataka kuniimarisha, kuna kitu anataka kunifundisha. Maana yake ni kwamba kuna mahali anataka nijifunze, lakini jicho la baba yangu linaniangalia. Yes. Yes. There is still hope. Yako matumaini. Don't compare yourself. Usijilinganishe na watu wa mataifa ambao bado hawajampokea Kristo. There is still hope. Mtoto kwa baba anaweza kwenda kusema samahani. Unajua yule mtoto hakujua hata kama atapokelewa kiasi kile. Hakujua hata kama kuna ndama atachinjwa. Alijua kwamba hata aniweke kwenye kundi la watumishi wa nyumbani, wanawaambiwa tu fanya hichi na fanya, niko tayari. Kwa sababu yupo uthamani. Aligundua uthamani wa baba. Aligundua uthamani wa baba yake, ya kwamba lile joto la baba tu linanipa matumaini. Ni bora hata kama nikufa nikafia kwenye mikono ya baba yangu, kwa sababu huku ugenini hakuna anayenifahamu, hakuna anayenijua, lakini ninapokuwa kwa baba yangu kuna kila kitu. Maana yake ni kwamba baba hawezi kula alafu mimi nikalala na njaa. Chochote atakachopata baba mimi nitapokea. Kwa baba kuna amani, kwa baba kuna furaha, kwa baba ninapopitia shida, kwa baba kuna amani, ninapopitia majaribu, kwa baba kuna furaha. Ananipa matumaini, ananipa matumaini katika kila anachofanya. Ananionyesha njia ya kupitia. Kila anachopitia anafanya njia. Na baba hawezi kuruhusu jaribu linalozidi uwezo wangu. Lakini huku nje nimeteseka, hata nakula na nguruwe.
Challenge yako isikufanye ukaanza kufikiri otherwise. Challenge yako ufanye maamuzi siku ya leo. Unachopitia, that is your beauty in the hands of Jesus Christ. Huo ndio uzuri wetu ndani ya Yesu Kristo, kwamba kwanza utambue ya kwamba jicho la Baba linanitazama. Anasema nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoielekea. Anasema nitakushauri, jicho langu likikutazama. Lakini kule nje kuna uharibifu, kule nje kuna matumaini, kule nje kuna mateso, kule nje kuna aina shida, hakuna anayekujua. Lakini ndani ya Baba, hebu niendelee kula mchicha, lakini jicho lake linanitazama. Hebu niendelee kupata shida, lakini jicho lake linanitazama, kwa sababu najua kuna wakati ataibadili hali yangu kuwa hali nzuri zaidi. Hata kama wakati sina ada za watoto, hata kama wakati kuna ugonjwa unanisumbua, as long as nipo katika mikono yake, there is still hope, there is still hope, there is still hope. Bado kuna matumaini. Yamkini kile anachokifanya kiendelee, yamkini kile anachokifanya kiendelee. Hey, Mose, niko Baba, kwa sababu niko katika mikono ya Baba. Anajua kwa nini ameruhusu hali ya namna hiyo. Anajua kwa nini kila nikifanya kitu akiendelee. Yamkini nina haraka sana na anaona kuna uharibifu mbele yangu. Huo ni upendo wa Baba, na ndio matumaini tunaosema. Lazima hata kama kuna mitihani mingapi mbele, hey, kaa pale pale. Yule mtoto akasema kule kwa Baba, nikienda kufa kwa Baba, yamkini nitazikwa hata mahali pazuri, lakini nikifia mahali hapa mwisho wangu utakuwaje? Hebu niende kwa Baba, niko tayari kukutana na hali yoyote ile, lakini nipo katika mikono ya Baba. Hebu tumjue huyu Mungu tunayemwabudu, tumfahamu Kristo tunayemwabudu. Tunaposema he is a loving father, we must mean it that he is a loving father. Tusiseme he is a loving father kinapotokea kitu kinataka kukutoa kwenye uwepo wa Mungu, useme he is a loving father, lakini kuna kitu unaomba hujawahi kupata, bado he is a loving father inaishia mdomoni. Unaposema he is a loving father, yes, he is a loving father kwenye njaa, he is a loving father kwenye shida za ndoa, he is a loving father kwenye ugonjwa. He is still the loving father. He knows why I'm passing this. Anajua kwa nini unapitia. He is a loving father. Tumaini letu ni moja tu, ya kwamba jicho lake linanitazama. Tumaini lake ni moja tu, ya kwamba nipo katika uvuli wake sintaweza kupotea kamwe. Tumaini letu ni moja tu, ninapopata shida za vita za kila namna, jeshi lake linaambatana pamoja nami. Tumaini letu ni moja tu, ya kwamba kuna uzima wa milele. Kuna mwingine amepiga mahesabu muda mrefu sana, anasema mimi mbona naomba hichi sipati. He is still a loving father. Bado ni mwaminifu tu, hata unapitia namna gani, bado ni mwaminifu tu. Baba yangu wa kiroho akaniambia, haijalishi ni challenge gani wanapitia, lakini waeleze kwamba there is still hope. There is still hope. Bado kuna matumaini kwa Yesu. Bado kuna matumaini kwa Yesu. Haijalishi una tabia namna gani. Ninaongea mbele yako na tabia za ajabu sana. Nikijiangalia sijimalizi. But I don't know what is happening in my life. Kwa sababu I see the light of God. I see hope. Naona njia ya kuendelea. Tabia yangu hainizuii kusonga mbele. Tabia yangu hainizuii kamwe kusonga mbele. Wakati mwingine unapita challenge, you don't see kwa nini niombe, kwa sababu kumbe jicho lake linanitazama. Jicho lake linanitazama. Hakiwezi kuja kitu kikashinda uwezo wangu, kwa sababu jicho lake linanitazama. There is still hope in Jesus Christ. There is still hope. There is still hope. There is still hope. Watu wa kwanza kabisa kuvunjika mioyo, nadhani wa kwanza angekuwa hata ni Paulo, unaweza ukasema angekuwa Petro. Watu walipitia mambo mengi, watumishi wa Mungu. Wa kwanza wangekuwa kuvunjika mioyo. Akaomba mara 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 3,000, anaomba kitu kimuondoke, lakini I there is still hope, kwa sababu alijua kwamba ninapoomba Mungu ananisikia, na kwa sababu ananisikia anajua kwa nini amekiacha hichi kitu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima sana nihakikishe kwamba natakiwa nifurahi katika Bwana siku zote. Nifurahi katika Bwana siku zote. Haijalishi napitia nini, bado kuna matumaini, bado kuna kitu Mungu anaongea, bado kuna kitu Mungu anaongea. Haleluya. Bado kuna Yangu. Bado kuna kitu anaongea kwenye biashara yako, bado kuna matumaini kwenye biashara yako, bado kuna matumaini kwenye kampuni yako, bado kuna matumaini kwenye huduma yako. Haijalishi watakukataa kiasi gani, haijalishi uone breakthrough, lakini Christ, there's still hope in Christ. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Nadhani kuna mmoja ananielewa. Unanielewa? Mimi naelewa. Naamini kwamba Roho Mtakatifu ananifundisha ninavyoongea. Ninamuelewa. Naamini wewe unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini wewe unanielewa. Hebu kuwa na ile nuru, ionekane nuru hata nje wasitambue ni nini kinaendelea. Hebu fanya maamuzi siku ya leo ya kuwa na amani na furaha kwa sababu ya Yesu Kristo tu. Hebu uvue huo mwili katika ulimwengu wa roho. Vua mwili wako, baki na Yesu Kristo peke yake. Hebu vua sahau, baki na Yesu Kristo peke yake. Hey, can you please come back to your senses? Come back to your senses. Hey, yule mtoto alirudi katika fahamu zake, akatambua kuna tumaini katika nyumba ya babangu, akatambua kuna uzuri katika nyumba ya babangu. Hey, can you please come back to your senses? Come back to your senses that Jesus Christ loves me. Yesu ananipenda. Haijalishi kwa namna gani, hizi hatia zote ninazojihesabia, tupa mbali. Kumbuka kwamba Yesu Kristo ananipenda. Haleluya. Hebu vua mwili, uvue mwili katika ulimwengu wa roho. Hichi ndicho alichomaanisha anaposema msiyawaze yaliyo chini, bali mwaze yaliyo juu, Kristo alipo. Hii ndio maana alimaanisha namna hii. Unatembea duniani tunakuona, lakini hebu vua mwili kwamba I'm no longer me, it is Jesus Christ living. I am no longer me, it is Jesus. Sio mimi tena naishi, bali ni Yesu Kristo ndani yangu. Hebu vua mwili, hebu vua hizo shida za ndoa, hebu vua huo umasikini, hebu vua katika ulimwengu wa roho, vua shida na tabu, hebu vua, jitoe roho yako huko. Imekwisha kuhangaika sana, umekwisha kutaabika sana. Kama ni kuomba umeomba vya kutosha, bado utaendelea kuomba kwa sababu tunahitaji mahusiano yetu na Yesu Kristo. Hebu badilisha na kuomba kwako iwe ni kuomba tu kwamba yeye ni Baba, yeye ni mtakatifu, yeye anaweza. Hebu badilisha hata maombi yako, hebu vua hizo shida. Kila siku unapeleka shida, anazijua shida zako hata kabla hujaomba, anajua matatizo yako hata kabla hujaomba, anajua mahitaji yako. Anasema najua ya kwamba mnahitaji kuvaa na mavazi ya nini kuyahangaikia, najua ya kwamba mnahitaji kula chakula na chakula cha nini kuzihangaikia. Akasema kwanza utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. He knows everything. Anajua kila kitu. Wakati mwingine tunaenda mbele za Mungu kama vile hajui chochote kile, kama vile hajui chochote kile, kama vile hajui chochote kile. Unaongea mara nyingi sana kwamba nilipokutana na Nabii Sanga nilianza taratibu, nikafika mahali nikaanza kujishtukia, mbona siku hizi sijiombei tena? Mbona siku hizi sijiombei tena? Alinifanya kujua ya kwamba mimi ni mtoto wa Kristo na Baba anajua kila kitu. Baba anajua kila kitu. Kwa ondoka kwenye position ya kujiweka kwamba kwa kuomba kwangu, kwa sababu ya kelele zangu nyingi, basi Mungu atafanya. Hapana. Hapana. Unapoweka moyo wako ndani yake, everything is in control. Kila kitu, na kila kitu kitakuwa ni surprise kwako, kwa sababu uko ndani ya Baba, na mule ndani ya Baba kuna matumaini. Kuna vitu huwezi kutaki kuomba, na ndio maana naambiwa omba tu kama Roho Mtakatifu anakushuhudia kuombea jambo fulani, lakini maombi yako ya kila siku yawe ni toba, rehema na utakaso, na kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu. Anasema ingieni nywani mwangu kwa kushukuru, lakini siku zote tunaingia katika nyua zake kwa kumwambia Bwana sina chakula. Anajua kwamba chakula hakuna. Ingia katika nyua zake kwa kushukuru. Unaposhukuru na kumpelekea sifa na utukufu, lazima ashuke. Hawezi kushuka Mungu chakula kisishuke. Akishuka maana yake ni kwamba chakula kimeshuka, ada zimeshuka, amani imeshuka. Na ndio maana Mungu kushuka, anakaa, anasema anakaa juu ya sifa, anakaa ndani ya sifa. Anaposhuka, unajuaje kwamba Mungu ameshuka? Utajua kwa njia ya imani, utajua kwa njia ya amani, utajua kwa njia ya furaha, utajua kweli Kristo ameshuka kwenye nyumba yangu.
Your prayer from now. Be a real child of God. You will see that hope. Kwa sababu hili tumaini si tumaini la kulazimishiwa. Ni tumaini tu ambalo unalikuta unajikuta umekuwa nalo after you yourself kuamua wewe peke yako kwamba naamua sasa kuwa mtoto wa Yesu Kristo moja kwa moja. Ondoka kwenye vifungo. Watu wengine wamejiweka kwenye boundaries. Amejifungia, yani kama vile umejifungia fulani hivi. Kama Mungu akinitoa kwenye hili nitamwabudu. Mungu akinivusha kwenye mradi huu nitamwabudu. Kwamba mimi akinijibu hichi na hichi nitamwabudu. Hebu kuanzia sasa, hata kama huna viatu, mwambie Bwana, nimeamua siku ya leo, kwa sababu nimeambiwa kwamba kuna tumaini kwako, nimeamua kurudi. Nimeamua kurudi. Yesu, nimekupa maisha yangu yote, nimeamua kurudi. Unajua unapokuwa ndani ya Kristo moja kwa moja, that means kwamba everything concerning you is in Christ Jesus. Maana yake ni kwamba kila kinachokuhusu kipo ndani ya Kristo Yesu. Watoto wako wako ndani ya Kristo Yesu. Ndoa yako iko ndani ya Kristo Yesu. Na unapofika pale unakuwa wewe ni mtoto mchanga. Akasema usipokuwa kama mtoto mchanga hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Mtoto mchanga hawezi chochote. Mtoto mchanga hawezi kesho nitakula nini. Mtoto mchanga anajua assignment yangu ni moja tu. Mama anaponichekesha nitacheka na furahia. Mama anajua na njaa. Akiwa na njaa anatoa saini fulani hivi. Mama anajua na njaa. Mtoto mdogo hapigi kelele kwamba nasikia njaa. Anajua ninapokuwa nimejikojolea, mama anajua atanibadilisha. Haleluya. Asema mama atanibadilisha. Na ninapoendelea kukua, mama yupo. Atanishika mkono, atahakikisha hatua zangu zinakomaa. Anajua mama anavaa nini. Mama anajua anavaa nini. Baba yupo, mama yupo. Anajua anavaa nini. Anajua muda wangu wa kula. Anajua muda wangu wa kula. Kwa kazi ya mtoto ni kushangilia tu. Tena wakati mwingine akae katika mikono ya mamake, anapokuwa ananyonya anamwangalia mama anafurahia. Sio ananyonya alafu anamwambia mama mguu unauma, anamwambia mama tumbo linauma, anafurahia. Anafurahia. Anaponungunika kidogo mama anajua yeye mtu anamhangaikia mtoto, anamhangaikia mtoto. Hivyo ndivyo tulivyo katika mikono ya Kristo. Anajua mtoto anaumwa, daktari pima ana homa, sijui homa inatokea wapi. Hakuna anayelala nyumbani kwa ajili ya mtoto. That is how we are in the hands of Jesus Christ. That is how we are. Hebu jitoe kwenye mambo yako. Hebu toka huko. Ninapoendelea kuongea hivi, Roho Mtakatifu naamini naongea na moyo wako. Hebu toka kwenye hizo shida. Mtu mwingine ana tabia fulani, amejifungia kwenye hiyo tabia. Adui amekufanya ya kwamba hiyo tabia imekuvaa kama vile Mungu hawezi kunikubali kwa sababu ya tabia yangu. Kristo hayuko huko. Hayuko kwenye makosa yetu, hayuko kwenye shida zetu, hayuko. Anachotaka tu moyo wako mzima mzima. Mwambie Bwana, moyo wangu nakupa. Moyo wangu nakupa, maisha yangu nakupa, maisha yangu nakupa. Kuna hali fulani ya kujigawanya gawanya hivi, yani ya kujigawanya gawanya. That is why tunafundishwa imani kila wakati na baba yetu wa kiroho. Kuna hali fulani ya kujigawanya hivi, ya kujigawanya hivi, kwa sababu ya kukosa imani kwenye hali fulani. Kuna mahali fulani wakati mwingine tunatetereka na kutokujielewa sana katika ulimwengu wa roho. Unapoenda mbele za Mungu, unapoenda mbele za Mungu, anasema kwamba anamtafuta mtu mmoja katika nchi atakayeomba kwa ajili ya taifa. Anasema ataliponya taifa. Ataliponya taifa. Kuna mtu mwingine utakuta Kristo amemwokoa yeye peke yake kwenye familia, anashindwa kujielewa position yake. Kwa nini yeye peke yake? Why you alone? Maana yake ni kwamba Kristo alikuwa anatamani mahali pa kuingiza matumaini katika nyumba fulani. Sasa tunakosa uelewa huo. Unahisi kwamba ni wewe umeokoka peke yako. It is as if Christ, Yesu Kristo yuko peke yake kwako. Hii imani inatakiwa ingie ndani yako kwamba Kristo ameingia ndani yangu. Mimi ni mke wa nani? Maana yake ni kwamba Kristo ameingia kwa mume wangu. Mimi mama nina watoto, Kristo ameingia kwa watoto wangu. Hii ni ndoa, Kristo ameingia kwenye ndoa yangu. Anapoingia Kristo kwa mtu mmoja, matumaini yameingia kwenye familia. Ameingia kwa mtu mmoja, maana yake ni kwamba palikuwa na giza, akatafuta namna kuwasha mshumaa, mshumaa ukaingia kwenye familia. Na maana yake ni kwamba unatakiwa kuijua nafasi yako Nowadays sihangaiki kumwambia mtu wa familia, sihangaiki kwa sababu nina ile imani kwamba mimi nataka kusimama, na ninapofanya uzembe mimi Kristo atanishughulikia mimi, kwa sababu kuna watu nimebeba wa kutosha sana. Kuna watu nimebeba wa kutosha sana. Hao watake wasitake, bado tumaini litasonga mpaka ukweni. Watake wasitake, bado tumaini litasonga kwenye familia yangu. Kuna nikozaliwa kwa baba na mama, watake wasitake, tumaini limeanzia kwenye kizazi changu, kuanzia cha kwanza hata paka za mwisho, kwa sababu nimeibeba nuru ya Kristo. Hallelujah. There is still hope. Bado kuna matumaini makubwa sana. Tumaini lako kwa Yesu Kristo, hata iweje, hata iweje, hata iweje, hata kija kitu gani, bado kwa Yesu Kristo ni kwema zaidi. Bado kwa Yesu Kristo ni kwema zaidi. Mwingine anaona biashara yangu haiendelei. Unajua kuna wakati tunakosea, tunampima Mungu kwa mambo mazuri tunayopitia. Unamwona Kristo kwa mambo mazuri tunayopitia. Unashindwa kabisa kukumbuka ya kwamba yote ni ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yeye alipitia, na wewe utapitia. Na ndipo uzuri wa mtoto wa Kristo ulipo. Kama yeye alipitia, na wewe utapitia. Lakini naona moja tu la uhakika ni kuhakikishia ya kwamba hakuna mwisho mbaya kwa mtoto wa Mungu aliyempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Mwisho wote ni mzuri. You will come up with a victory. You will come up with a victory. Utatoka ukiwa unamjua Mungu zaidi kuliko ulivyokuwa mwanzo, kwa sababu katikati ya majaribu ndipo utakapoomba sana. Katikati ya majaribu utautafuta uso wa Mungu sana. Katikati ya majaribu utatambua kusudi lako la Mungu kuletea duniani. Katikati ya majaribu Bwana anafanya breakthrough katika huduma yako. Katikati ya majaribu utajifunza biashara zaidi. Katikati ya majaribu utatambua ukuu wa Mungu zaidi. Hallelujah. There is still hope. Jaribu lako lisikufanye ukapotea. Na hata kama ukitoka bado kumbuka utarudi tu, kwa sababu your position in the body of Christ Jesus is still there. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kukataa, hawezi kukutupa. Nikutie moyo uliyeko mahali hapa. Yamkini ukilala usiku unaota ndoto za mapenzi, unaingiliwa na wanawake na wanaume. There is still hope. Bado kuna matumaini. Kwa nini Yesu ameiacha hiyo hali ya mahali hapo? Anakusudi kwa nini ameiacha? Yamkini uko mahali hapa watoto wanasumbua, unaona hakuna njia, lakini kwa sababu umembeba Kristo ndani yako, there is still hope. Anajua unachopitia. Mwingine anawaza nitakwendaje shule hakuna ada. There is still hope. Wengine hawalali nyumbani kwao kwa amani. Wanawake wanapigwa na wanaume kila kukicha, but there is still hope. And that hope is inside you. Hilo tumaini liko ndani yako mwanamke. Hallelujah. Hallelujah. Wengine wapo kanisani wanakuja, unamwona ametulia, lakini usiku kazi ni kulia tu usiku, kila siku. Kila siku atalia. Mwambie Mungu uko wapi sikuoni. Wakati nyakati zote unapokuwa kwenye ile majaribu, kwenye shida, ni kama vile giza, hauoni tena mbele. Ni kama vile giza, huoni tena mbele. Lakini mtoto wa Mungu, unapokazana na kumtafuta uso wa Mungu, kuna wakati asubuhi inapokuja, hujui asubuhi imekuja saa ngapi, lakini kuhakikishia kwamba asubuhi inakuja. Asubuhi inakuja. Kosa unalofanya unapofika katikati ya mlima, unataka kurudi nyuma, usirudi nyuma. Unasahau kwamba he is just beside you. Unasahau kwamba yuko pembeni yako akikushika mkono. Unasahau kwamba yupo karibu nyakati hizo kuliko nyakati nyingine zozote. Yupo karibu na wewe zaidi wakati wa shida. There is still hope. There is still hope. Naomba Roho Mtakatifu akutie moyo. Ninapoendelea kuongea kutie moyo, alivyomtia moyo Kristo katika ile bustani, akutie moyo. Kama Kristo mwenyewe atakata tamaa, Bwana alipata moyo. Kulikuwa na Roho Mtakatifu, kulikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Akamwambia kumbuka, na atamani Roho Mtakatifu akukumbusha siku ya leo. Akamwambia kumbuka, umebeba taa kwa ajili ya familia yako, umebeba matumaini kwa ajili ya ndoa yako. Kumbuka, usirudi nyuma. Kumbuka, Roho Mtakatifu atakukumbusha. Kumbuka, kumbuka, kazi yake ni kukukumbusha na kukushtua. Mwanangu, kumbuka, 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 kumbuka. Haleluya. Hata kama unapanda mlima wa kiasi gani, kama unapanda mlima wa kiasi gani, Baba yetu wa kiroho ametufundisha, hebu kumbuka milima uliyopanda huko nyuma na ulipanda kimuujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. That one will impact strength. Itaiweka nguvu ya kupanda mlima kimuujiza. Ukikumbuka mkono wa Mungu uliokuwa pamoja nayo siku za nyuma, ile inakutia nguvu, ile peke yake tu inatosha, itakutia nguvu. Itakutia nguvu ya kuendelea, itakutia nguvu ya kupanda mlima, itakutia nguvu ya kusonga mbele. Haleluya. Bwana asifiwe. That is the voice of hope. Kati ya brochure ambazo siwezi kuzisahau. That voice, the voice of hope, ile sauti ya matumaini, ile brochure ni nzuri sana. The word of God is the voice of hope inside us. The word of God inakuwa kama ni bullet proof. Sema bullet proof. Mtu anayesikia matumaini katikati ya shida ni mtu ambaye anajaa neno la Mungu ndani yake. Roho Mtakatifu atakukumbusha tu. Inakuwa kama ni bullet proof. Haupati maumivu ya namna ambavyo mtu angepata maumivu. Laiti tusingekuwa na huyu Roho Mtakatifu, basi hali zetu zingekuwa ni mbaya sana. Kwa sababu anakuwa kama ni bullet proof. Kinakuja kitu lakini unashtukia tu, bado unaendelea kumfuata Yesu, bado unaendelea kumfuata Yesu. Leo inakuja hichi kingine, bado unaendelea kumfuata Yesu. Maana yake anakuambia mwanangu songa mbele, mwanangu usiangalie tabia yako, mwanangu songa mbele, mwanangu usimwangalie mke, mwanangu songa mbele, mwanangu usiangalie huna pesa mfukoni, mwanangu songa mbele. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. And that is our hope in Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna matumaini. Usiangalie ugonjwa ulionao. Usimpime Mungu kwa kuangalia mbona naomba sana lakini mbona sipati nafuu. Unajua tunaomba kama vile tunakunywa Panadol. Unaumwa na kichwa, alafu unachukua Panadol unakunywa. Unasema hii Panadol baada ya muda mbona pana kichwa hakijatulia? Nimekunywa dawa nusu saa imepita, mbona kichwa changu hakijatulia? Na hiyo ndio shida tulionao watoto wa Mungu. Tunataka kuomba leo alafu kesho tuone hamna hiyo shida. Anasema anajibu kwa wakati wake. Na kwa nini anajibu kwa wakati wake? Na sababu kwa nini ajibu kwa wakati wake. Kuna wengine watakuja kanisani watajibiwa mara hiyo. Kuna mwingine atakuja kanisani atajibiwa baada ya miaka 5. Ana sababu. Kwa sababu kuna vitu anaondoa ndani, kuna vitu anaondoa ndani, kuna vitu anaondoa ndani. Yamkini una wito wa Mungu ndani yako. Unataka tu shida iniondoke, kuja kwa Nabii Sanga. Nataka tu shida fulani iniondoke. Nataka tu shida fulani iniondoke. Lakini anajua amekuleta hapa kwa sababu wewe ni mtumishi wake, lakini bado hajafunua kwako. Kwa hiyo shida itakaa hapo tu. Ili ufundishe neno la Mungu sawa sawa. Lakini utajishangaa mwenyewe, shida haiondoki. Kanisani ukosi na mikesha ukosi. Kanisani mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hata birika litibuke kiasi gani, wengine wataingia watatoka wamepona, lakini wewe uko pale pale kwa sababu Bwana ana haja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile neema ya Mungu inafanyika kuwa matumaini ndani yako. Ile neema ya Mungu inafanyika kuwa matumaini ndani yako, inakusukuma uendelee, inakusukuma uendelee. Hata wakati mwingine unaweza kumwangalia mtu ukasema, huyo mtu shida amekaa nayo miaka 5, miaka 10, bado yuko hapa hapa, bado yuko hapa hapa. Mungu anatengeneza moyo. Kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu. The moment umekaa sawa sawa, unashangaa shida imeondoka na Bwana anafunua wito ulioko ndani yako kwa sababu alikuwa na shida na wewe. And that is how God works. Haiondoi shida kwa wakati wangu, haiondoi shida kwa wakati wako. Unatakiwa kujua kwamba tu ya kwamba there is hope, bado kuna matumaini ndani ya Yesu Kristo. Hakuna mahali pengine pa kukimbilia. The best place to go and the best place to run, to go back to Jesus Christ only. Uko nje kuna mbwa mwitu, uko nje kuna shida na tabu, uko nje kuna vifo, kuna mauti uko nje, lakini mahali pa kukimbilia ni kwa Yesu Kristo peke yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuna mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa. Haleluya. Haleluya. Haijalishi una changamoto kiasi gani, naomba iingie ndani yako kwamba there is still hope. Bado kuna matumaini ndani ya Yesu Kristo. Bado kuna matumaini ndani ya Yesu Kristo. Una bahati kubwa sana. Jiulize tu, kwa nini Mungu amenileta mahali hapa kwa mtumishi wa Mungu? Kwa nini Mungu amenileta mahali hapa? Nimehangaika sehemu nyingi sana, lakini it was for the purpose. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu na yako sio kuhukumu kwamba nilikotoka ilikuwa 1 2 3. Mungu alikupeleka for a purpose.
Kwa sababu kuna kitu ujifunze, kwa sababu kuna kitu uombee, kwa sababu kuna watu wabebe. Hakuna anayetenda dhambi kwa kupenda. Kila mmoja anatenda dhambi lakini anaumia. Kuna watu wanahangaika kutoka kwenye dhambi wanashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amekupitisha for a purpose. Mwingine amepitishwa kule kwa sababu Kristo alijua kwamba nikimpeleka kwenye neema moja kwa moja ata misuse neema hata ka, lakini mimi kwa sababu mimi nahitaji, namhitaji huyu, utapita huku, utapita huku, utapita huku, utapita huku, utapita huku, utapita huku, almost to give up. Hata wengine wanataka kukata tamaa, lakini at last alijikuta yuko mahali hapa. Ehe, Kristo akasema hapa hapa atajua thamani ya neema iliyoko mahali hapa. Kwa tambua kwamba huko hapa kwa ajili ya fashion. Just be ready to pass anything, kwa sababu una uhakika upo chini ya Kristo ambaye ni Kristo wa Nazareti aliyemwomba msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Na ukahakikisha ya kwamba hapa ni mahali Kristo alipo. Hakika ni Kristo aliyewambwa msalabani yuko mahali hapa. Maisha yangu yatakuwa ni hapa, familia yangu itakuwa ni hapa, matumaini yangu ni hapa, na hapa nilipo kwa sababu ni kwa Baba. I will stay here, I will stay here. Nitakaa hapa hapa hata kama nikiwa na njaa, nitakaa hapa hapa hata kama nikipitia ugonjwa, nitakaa hapa hapa. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Natamani si niongee kitu gani, lakini neno moja tu nikwambie ya kwamba there is still hope in Jesus Christ. Stop complaining. Mwambie jirani yako acha kulalamika. Acha kulalamika. Watu wengine tunajua kabisa kwamba kwa Yesu kuna matumaini, lakini hatuishi kulalamika. Hatuishi kulalamika. Tumekuwa watu wa kunungunika sana. Mimi naamini wana wa Israeli walitambua kwa kiasi ugumu aliopata Musa kuwatoa katika ile nchi ya Misri. Walitambua kwa kiasi. Walitambua kwa kiasi. Lakini walipopitia maeneo mbalimbali ya maisha yao katika safari, hapo walifurahia, pale walinungunika. Kuna wakati walifanya kama sherehe, tena na nyimbo mpya zikaja ndani yao, wakaanza kumwimbia Mungu kwa nyimbo mpya. Nakumbuka wale wanawake wakakata na mitende, wakaanza kuongoza safari ya kushangilia, wakaanza kumshangilia Mungu, wakaanza kumshangilia Mungu. Tu ni kwa sababu bahari ya Shamu iliacha njia ikapasuka, wakapita katikati wakavuka. Walipoangalia nyuma maadui wanaelea juu ya maji, wakaanza kushangilia, wakaanza kushangilia, wakaanza kushangilia. Walipofika mahali wakaona kiu, wakaanza kunung'unika, wakaanza kunung'unika, wakaanza kunung'unika. Hivyo ndivyo ambavyo tunachafua safari zetu. Hivyo ndivyo ambavyo hatufiki mahali ya Mungu amekusudia tufike. Tunashia njiani kwa sababu hiyo. Tunamweka Mungu kama Mungu wa vipindi. Ni Mungu wa vipindi. Tunafurahia fedha inapokuwepo. Fedha hamna tunanungunika. Amani inapokuwepo kwenye ndoa tunafurahia. Hakuna amani tunanungunika. Na kila mmoja anatambua kwamba kuna shida ndani ya nyumba yangu. Kila mmoja anatambua kuna shida ndani ya moyo wangu. Can you please go before God na kumwambia direct, Baba, najua kwamba kuna shida namna hii. Najua kwamba wewe ni baba yangu, lakini tumaini langu liko kwako. Daudi akasema, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu. Moyo wangu na kuachia, shida zangu na kuachia, mizigo yangu na kuachia, familia zangu na kuachia, ndoa yangu na kuachia. Hata hivyo nilitoka katika tumbo la mama yangu, nilikuwa uchi, sikuwa na ndoa, sikuwa na mavazi, sikuwa na chakula, bado ilifanyika kuwa tumaini kwangu. Wewe Bwana ni tumaini langu hata sasa. Ninapopitia njaa, wewe ni tumaini langu hata sasa, hata sasa, hata sasa, hata sasa ninakusifu, hata sasa nakuabudu, hata sasa nakuinua, hata sasa Baba ni mwamba wangu. Can you please go forward? Can you please go forward? Hebu songa mbele kwa hatua zile zile, fedha iliyokuwepo, hebu nenda mbele. Usiruhusu chochote kiondoe amani iliyoko ndani yako. Usiruhusu chochote. And that is a true Christian. Usiruhusu chochote kiondoe amani ndani ya moyo wako. Don't trade your joy with anything, with anybody. Kwa maneno yoyote, kwa shida yoyote, kwa challenge yoyote, there is still hope in Jesus Christ. Tunamsomaga Ayubu. Tumsome Ayubu tena mara mbili mara tatu. Tuendelee kumsoma Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumsoma Ayubu. Nani ambaye ameweza kupitia? Amepitia shida kama Ayubu? Nani amepitia shida kama Ayubu? Nani amepitia shida kama Ayubu? Sijawahi kusikia historia ya dunia tangu nizaliwe. Labda miaka ya nyuma sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia mtu ambaye alipata shida kama Ayubu. Shida ambazo zilifululizana kiasi kile. Why are you complaining? And you have Jesus inside your heart. Una Yesu Kristo ndani yako. Una Yesu Kristo ndani yako. Yesu akasema tena, naomba mfurahi. Mfurahie ninavyoondoka. Kwa sababu ninapoondoka mimi ndipo ile Roho Mtakatifu atakuja na kukaa ndani yenu. Maana yake ni kwamba ninapoondoka mimi, I will come back in the spirit and stay in the heart of everybody. Nitakaa katika moyo wa kila moja moja. Ni heri niondoke. Amekuja akakaa katika mioyo yetu. Tunalo ile tumaini ndani yetu. And why are you complaining? Why are you crying? You have that hope inside your heart. You have that hope inside your heart. Why are you crying? Unalia nini? Alikuja, alipaa, akarudi. Alipaa, akarudi ndani ya moyo wako. Na ndicho alichomaanisha. Akasema kitambo kidogo hamtaniona, lakini kitambo kidogo tena mtaniona. Kitambo kidogo tena mtaniona. Na from there, maana yake ni kwamba Yesu alikuwa ndani ya Petro, akawa ndani ya Yohana, akawa ndani ya Luka, akawa ndani ya nani, akawa ndani ya Keti, akawa ndani ya Isaya, akawa ndani ya Catherine, akawa ndani ya kila moja. Yesu yuko ndani ya kila moja. Yesu yuko ndani ya kila moja. You have that hope. Hilo tumaini liko ndani yako. Why are you complaining? Why are you, kwani unalalamika? Kwani unalalamika? Kuanzia sasa uwe mtoto mchanga asielewe chochote mbele za Mungu. Kuanzia sasa. Akasema waacheni watoto wadogo. Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Acheni watoto wadogo wasiojihesabia haki, wasiona shida, ambao wanajitambua kwamba wako ndani ya Kristo. Wako ndani ya Kristo. Nataka watoto wadogo ambao ninapowakumbatia namna hii, hatoi kichwa chake nje na kuanza kuangalia nje, hatoi mkono wake nje na kuanza kutafuta nje, hatoi sauti yake nje na kuanza kuangalia vya nje. Nataka watoto wadogo waje kwangu. Nataka watoto wadogo waje kwangu. Haleluya. Haleluya. Naomba endelee kutafakari maneno haya. Na napoendelea kuongea namna hii, naomba endelea kuweka line, endelea kujivua. Hebu jivue, jivue. Jivue kwenye shida za ndoa, hebu toka huko. Kuanzia sasa hivi delete maneno, majina ya kila mmoja ndani ya moyo wako. Hebu jivue kwenye shida za biashara yako. Hebu uwe mtoto mchanga mpaka sasa, ndipo utaona ile tumaini ninaloongelea. Hebu jivue kwenye maneno ya watu, jivue, toka. Kuwa kama vile ulipokuwa umezaliwa. Hebu jivue kwenye shida za ndoa. Just be free. Amua kuwa free. Kuna matumaini ndani ya Yesu. Hebu amua kuwa free. Hebu toka. Hebu toka. Hebu toka. Utajitambua kwa nini Mungu alikuleta duniani. Hebu toka. Toka huko. Mwambie Bwana, unaijua kesho yangu. Sijui kesho yangu, unaijua kesho yangu. Najua napoishi, huko nakoendelea unajua mwenyewe. Sihitaji kujisumbua na kitu chochote. Hii shida imenisumbua miaka nenda rudi. Mbona nimeishi? Hebu piga mahesabu. Ni miaka mingapi umelalamika kuhusu shida ulionayo na unaona kama haiondoki? Kwa hiyo njia ni kutoka tu. Hebu jivue uondoke. Hebu jivue uondoke, utaona amani na furaha, utaona matumaini. Yesu hajawahi kumwangusha mtu yote. Ndio maana akasema, Daudi alisemaje? Nilikuwa mdogo kijana, hata sasa ni mzee. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Wewe unalalamika umeachwa na nani? Umeachwa na nani? Waume ndio wanaoachaga watu, wanawake ndio wanaoachaga waume zao. Yesu hajawahi kumwacha mtoto wake hata siku moja. Wewe unalalamika umeachwa na nani? Kwa nini unapiga magoti mbele za Mungu? Unaambia Mungu umeniacha, umeniacha, uwe kwangu unirudie, umeniacha. Amekuacha wapi? Unaambia Mungu umeniacha. Ukiamka asubuhi unakunywa chai na kitafunio. Unaambia Mungu umeniacha. Ukitaka kutoka umejihifadhi, umevaa mavazi. Unaambia Mungu umeniacha, unaendelea kupumua, pumzi yake ya bure amekupa. Amekuacha wapi? Mungu amekuacha wapi?
Mungu amekuacha wapi? Naomba usimame pale ulipo. Yesu hajawahi kumwacha mtoto wake hata siku moja. Hata kama ukiomba mara nyingine unaona kama Mungu anijibu, lakini hajawahi kukuacha. Anasema yuko karibu kuliko pumzi inayopumua. Yupo karibu sana. Yupo karibu sana. Rasa Jesus. We give you all the glory, all the honor, Lord. Watu wangapi wameamua siku ya leo? Umejivua. Umejivua. Hebu jivue toka. Hebu jivue toka. Hebu jivue toka kwenye shida hizo. Toka kwenye tabu hizo. Ambie Bwana, there is hope inside you. Yaliyopita ni historia. Unapokumbuka historia, ikumbuke historia kwa ushindi, kama Daudi alivyokumbuka historia yake, akakumbuka Bwana alivyompigania alipopita katika simba na dubu, akakumbuka historia yake kwa ushindi, kumsifu Mungu na kualika nguvu na uwezo wake zaidi. Usikumbuke historia yako kuharibu future yako, kujikatisha tamaa. There is still hope in Jesus Christ. There is still hope in Jesus. Sema Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, tunakushukuru kwa ajili ya chakula ulichotulisha siku ya leo. Sema asante Yesu, asante kwa tumaini jipya, asante kwa tumaini jipya. Nafungua moyo wangu. Open up your heart. Sema nafungua moyo wangu, nafungua moyo wangu, kaa ndani yangu Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu Roho Mtakatifu, kwa upya tena, kwa upya tena. Kaa na amani yako, kaa na furaha yako, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala nyumba yangu, tawala nyumba yangu, tawala afya yangu, tawala familia yangu, tawala afya yangu, tawala watoto wangu, tawala huduma yangu, tawala hatua zangu, tawala, tawala, tawala. Na kukabidhi kila kitu, nimejitoa kwako. Kuanzia sasa, kuanzia sasa nitakuangalia wewe. Kuanzia sasa nitakuangalia wewe. Sema na mimi na kuangalia Kristo pale msalabani. Tumaini langu liko kwako. Tumaini la nyumba yangu, la uzao wangu liko kwako. Tumaini la afya yangu liko kwako. Tumaini, tumaini ya hatima yangu liko kwako. Bwana Yesu, nakukabidhi maisha yangu katika jina la Yesu. Ninaomba na kuamini na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Thank you Jesus.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.